Ni namna ambavyo wanasimba leo hii wametoka na ushindi wa mabao mawili. Niko na mume hapa, shabiki wa Young Africans. Bwana, mambo vipi?
Safi vipi?
Safi, kwema?
Ah, kwema.
Ndio usharudi Kongo?
Kongo tumewapeleka wanaume kwenda kushabikia timu yetu au kwenda kuitetea timu. Wameondoka wanaume fulani ambao tumewachagua, nendeni mkaisimamie timu. Na kweli watu wameenda kule kuisimamia timu na ipo mikono salama hadi hivi sasa. Na tumeshinda vita vingi sana. Si unajua Kongo?
Vita vilikuwa ni vingi
Vita ni vingi sana.
ndani na nje ya uwanja.
Kwa hiyo tumevishinda vyote na watu wanarudi hapo. Hamna shida kabisa.
Bwana, dakika 90 za mnyama Simba, wekundu wa Msimbazi leo umeshuhudiaje leo?
Nimeshuhudia dakika zimeisha lakini zimetawaliwa na vurugu za hapa na pale. Hii ni vurugu. Dakika 90 zimeisha, tuseme dakika 100. Kwa hiyo ni vita, imekuwa vita kubwa sana. Na wasiwasi baadaye tunaweza tukaja kufungiwa.
Eh?
Haya mambo haya ya vurugu vurugu hayafai kabisa.
Lakini si wao ndio wameleta vurugu.
Pila vurugu yani kama wewe ukinisonya mimi nikikurudishia wote tumeleta vurugu.
Bwana, performance ya kikosi cha Simba leo umeionaje mume?
Ipo chini sana.
Eh?
Ipo chini sana. Unajua tuseme ukweli kwamba kuna vitu vya kusema ukweli na vitu vya bla bla. Tuseme ukweli kwamba performance ipo chini. Kama sisi wachambuzi wanavyosemaga kwamba performance yetu ipo chini, basi na hili leo wakalisemee kwamba performance ya Simba ipo chini. Wanashinda dakika 200, hazijulikani dakika zingine zinafanywaje, yani sielewi elewi, kwa hayo mimi sielewi elewi, lakini kwamba dakika zilizochezwa ni zaidi ya 100 na mpira wa Simba uko chini. Tangu kina Ateba alikuwa anakosa nafasi. Unajua ukicheza shirikisho, ukikosa nafasi mbili tatu, huwezi kupata tena nafasi zingine. Zinazofuata hapo tena utakuwa ni utata tu. Inatakiwa unapata chance hata mbili tatu tumia. Ukifanya makosa hayo tutakuwa Simba na safari ya kwenda kwao, sijui itakuwaje tena huko, kwa sababu nao pia watalipiza kisasi. Bora walipize kisasi kiwanjani, lakini wasilipize kisasi nje ya uwanja.
Hii ya kucheza dakika nyingi si kwa sababu wao walikuwa wanajiangusha kwenye zile dakika za kawaida.
Hakuna. Dakika za kwanza zile za nyongeza zilikuwa hakuna kujiangusha. Ilikopo ni fuluku tu.
Eh?
Fuluku.
Tumeshuhudia leo machela muda wote zinaingia.
Machela si watu wameumizwa. Ukiona machela inaingia uwanjani watu wanaumizwa. Huwezi machela kwa ingiza akawa kuna usalama mdogo ndani ya uwanja.
Sfaxien wanaendelea kuwa mchekea.
Nani?
Hawa sisi Sfaxien wanagawa utamu kwa mujibu wa Ahmed Ally kama ulivyoona.
Kwa jinsi leo walivyocheza wamedhulumiwa haki zao.
Eh?
Wamedhulumiwa.
Hawa Sfaxien kama hivi wamezulumiwa.
Wamedhulumiwa. Dakika zilikuwa zishaisha.
Ah, dakika zilikuwa zishaisha.
Zimeshaisha, alafu mgeni inatakiwa muendo, lakini mgeni hapa leo alionekana kama adui.
Wewe ndo mtu hapa.
Eh?
Fujo tupu.
Mgeni?
Takiwa aendewa muendo mgeni kama yeye mgeni umlinde.
Eh, umlinde mgeni ajisikie yuko nyumbani.
Haswa kwamba nchi yetu sisi ni nchi manawali, nchi ambayo ni ya huruma na ya upendo, nchi yenye mlima ambayo inatema upepo mzuri.
Eh.
Lazima wageni wakumbatie, lakini sasa hivi hapa wageni leo watajua walichokipata.
Nyie pia hamjalindwa jana kule Lubumbashi.
Hatujalindwa, lakini ndani ya uwanja tulilindwa.
Ah, ndani ya uwanja mambo yalikuwa mazuri.
Ya mazuri.
Ila nje ya uwanja ndo changamoto.
Sio mazuri, changamoto. Na hizi changamoto Kongo amefanya makosa na Simba amefanya makosa.
Sasa.
Ilichobaki hawa wote wasicheze na mashabiki. Kongo wasicheze na mashabiki, Simba wasicheze na mashabiki.
Eh bwana.
Pila ndio uwe hivyo basi.
Sasa hapa tu
Ila kwamba katika performance sisi wote tulikuja ni wazalendo, tumekuja kushangilia Simba. Ina maana kwamba mimi hata kunikata shilingi 20,000 ina maana nimeshaleta uzalendo. Kwamba nimeichangia Simba. Huu mpira waliocheza Simba ni mpira wa chini sana. Huu mpira yani waseme wasiseme, huu mpira leo wamecheza ni mpira wa kiwango cha chini. Wajirekebishe. Wakijirekebisha, kwani ukiongea maneno huwa maneno mashabiki, sisi makocha huwa wanafanyia kazi maneno ya sisi mashabiki. Asikwambie mtu, shabiki anapoongea ndio maneno yanakwenda kwa kocha, kocha anarekebisha.
Jamaa nyie siku ile mlikataa Pacome asitoke.
Yaani ushabiki, asikwambie mtu, mashabiki wa mpira unavyoona wanajua mpira. Shabiki akisema kitu kocha anakisikiliza. Na ndio maana mashabiki wengi wanaongea. Kama unacheza chini ya kiwango, tunasema umecheza chini ya kiwango. Kama ukiwa juu watu wanasema upo juu. Si ndio ndugu yangu? Kwa hiyo sasa kama bwana poa. Umeona watu wa Simba wamesema
Sema atakuelewa kesho, kasema. Leo anaona kama haelewi hivi.
kaelewa. Kaelewa nazungumza mpira.
Eh.
Kama tunasema Simba amecheza vizuri, mpira mmeona.
Kama kile kipindi cha pili kile sasa, kipindi cha pili.
Sasa mnasema nini? Kipindi cha kwanza Simba alikuwa ametengeneza nafasi.
Wakazikosa.
Wamekosa. Ateba kila sana kosa, Aua kila sana kosa. Sasa mtu afanyeje sasa? Ndio maana nasema Ateba si afadhali angebaki Fred tu.
Unasemaje?
Si bora angebaki Fred tu au unasemaje?
Freddy Kublan,
Ateba sio mchezaji. Sio mchezaji, sio mchezaji, majina tu hayo.
Lionel Christian. Eh?
Majina kama ukiitwa Chakubanga na wewe ndio mzee, kwani umekaa katika gazeti la Sani? Au ukiitwa Pimbi ndio upo kwenye gazeti la Sani? Yale ni majina tu, asikutishe.
Bwana, beki ya Simba washazoea wanasema Tulia basi.
Che Malone au? Nje huyo, nani mwingine?
Ndiyo hiyo kata na tushazoea na kata umeme. Leo hii anachomesha goli ambalo amechomesha dhidi ya Constantine.
Anacheza kwa kukalili. Anacheza kwa kukalili. Hayo mambo hayo ndio yalimuathiri yule aliondoka Inonga Baka. Yaani mimi ndo mshabiki wa Yanga niliyemkumbatia huyo mchezaji uliyomtaja katika uwanja wa Chamazi na kumsifia mimi. Sasa zile sifa zinazidi, zikizidi sifa unacheza vibaya, unacheza chini ya kiwango. Usizidishe sifa, wewe fanya kama kila siku unajifunza. Lakini ukizidisha sifa matokeo yake ndo kama yale. Chemaloni leo umeona umetolewa, watu wamemhurumia sana, yani hadi wamemtoa. Basi mechi zingine unaweza kuta ndo anaharibikiwa. Cheza kila siku kama vile ndo unaanza. Cheza kama bado ndo unaanza mafanikio. Ukicheza kama usharizika kwenye mafanikio, unapotea.
Mwamba anaitwa Kibu Dennis Prosper anawabeba wanalunyasi katika nyakati ambazo hawakutarajia.
Yeah.
Mtoka kufungwa goli, azapita dakika 3 anasawazisha, dakika za usiku naye.
Kibu yeye control Kibu gokoni, lakini kija mipira ya vichwa anasababisha.
We control ndo mtihani.
Control ndo mtihani, lakini mipira ya vichwa anasababisha.
Lakini
Kilichobakia tu sasa hivi hapa Kibu alipo mishahara yake yote vizuri tu kwa sababu amewasaidia.
kwani alikuwa halipo? Kwani alikuwa halipo?
Ya Kibu anaidai Simba mishahara miezi mitatu. Mke wangu njoo.
Bwana wewe. Miezi 3 vipi bwana wewe?
Ndio nakwambia hizo za ndani hizo.